Unahisi vipi kuhusu mambo yanavyoendeshwa kuhusu kesi za ICC kwenye mahakama iliyoko The Hague, Uholanzi? Mpaka sasa kesi zenyewe zinawaandama makamu wa rais William Ruto, kadhalika mtangazaji wa zamani Joshua Arap Sang. Na kama unavyofahamu, mahakama hiyo ya ICC inasubiriwa Ijumaa hii kutangaza iwapo itaweza kutumia ushuhuda uliokanushwa na wadau mbele ya majaji ili kuwatia hatiani kiongozi huyo Rais William Ruto na mtangazaji wa zamani Joshua Arap Sang. Ndilo tunalojadili katika siku ya leo na kuingia moja kwa moja kwenye swala la leo. Kwanza tupate kuwasikiliza hawa mawakili walipokuwa mahakamani, hoja zao ni zipi kwenye kesi yenyewe?
Allegations upon which this case was based have disappeared. Could a reasonable trial chamber form the view that this whole network is because of an aim to make a homogeneous ODM only area when it was already a homogeneous ODM area in terms of political power and constituencies at the time of the PEV? We say that's a torpedo launched at the sinking ship.
Our submission remains that there was absolutely no organization, there was no network. If you do not find a network, and you are an international court, if you do not find a network, then you have no jurisdiction to try this matter. It is a domestic issue if there is no network without an organizational policy. That is our position. It is also our argument, and we've maintained this argument all along, that the violence in Kenya, which was in 6 out of the 8 provinces, was spontaneous. It was an immediate reaction to the announcement of the results.
Na mtazamaji, ndizo hoja hizo ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwenye mahakama ya ICC mpaka sasa, na Ijumaa inasubiriwa kujua iwapo ushahidi, ushuhuda ambao ulikanushwa na wadau utaweza kutumika kuwatia hatiani hao wawili. Na George Kiti, wewe ni mwanasheria na unaelewa vizuri mchakato wa ICC kikatiba, kwa msingi wa sheria, kwa msingi wa katiba ya Kenya, katiba na mkataba wa Roma, iwapo mahakama itaamua ushuhuda uliokanushwa unaweza kutumika, kitu kipi kitatendeka?
Naam, kuna maamuzi mawili ambayo tunatarajia. Kwanza ni kwamba koti itaamua kama ule ushahidi ambao ulikuwa umesemekana utatumika, kwa sababu upo uamuzi wa koti ambao sasa unasema kwamba ule ushahidi ambao ulikuwa umekataliwa na wale mashahidi walikusudiwa kwamba bado utatumika, ijapo mashahidi wenyewe waliukataa au kuukana.
Naam.
Sasa kukawa kuna rufaa ilikatwa na upande wa mawakili wanaotetea hawa mabwana wawili kwamba ushahidi huo haufai kutumika. Lakini wakati wa kukata hiyo rufaa na malumbano yalipokuwapo, kiupande mwingine pia kulikuwa na serikali ambayo ilikuwa na ileta changamoto upande wa mashirika ama nchi ambazo ni wanachama katika jopo la Umoja wa Mataifa na mkataba wa ICC kwamba kuwe na uamuzi kwamba huu ushahidi hautotumika katika hizi kesi mbili.
Mkataba wa Roma.
Lakini ukweli wa mambo kwamba hawana ruhusa ya kufanya huo uamuzi, ni tu walisema na kuafikiana kwamba ushahidi huu hautumiki kwa kesi ambazo zilikuwepo hapo mbeleni kabla ya uamuzi huo kufanywa ama sheria hii kuwekwa kwamba itatumika. Sasa ikawa kuna vifaa viwili, kwanza kuna hiyo rufaa na pili kuna hili azimio ambalo liliweka bayana kwamba uamuzi hautotumika, so huu ushahidi hautotumika. Sasa koti inatakana iangalie kwa mneje haya mazingira, je, uamuzi huu utatumika ama hautotumika? Lakini ikisema kwamba utotumika, inaonekana kwamba kesi dhidi ya makamu wa rais na Bwana Sang itakuwa imekuwa na uhafifu fulani, kwa sababu ule ushahidi una aina fulani ya shindikizo kwamba wao walihusika katika aina fulani ya kupanga ama msemo fulani ambao ulikuwa na jukumu la kuleta zile ghasia za uchaguzi wa 2007 2008.
Kumekuwa na hizi hisia kwamba baadhi ya wale mashahidi walilipwa kusema uongo, wengine walishinikizwa kusema uongo.
Sasa wajua, kesi huwa ni aina fulani ya Ya mchezo ambao uko katika sheria. Sasa lazima upande wa upinzani useme jambo fulani na la kujitetea, na upande wa mashtaka pia useme mambo fulani ambao yatakuwa yanashindikiza kwamba hawa walihusika, hao mabwana wawili. Sasa inategemea na ushahidi.
Naam.
Sasa wao wanasema kwamba hawa mashahidi walikuwa washahidi wa dhati na wa ukweli, lakini ikawa kwamba wao walilipwa ili kukataa huu ushahidi ama kuna shindikizo fulani ambalo lilitumika ambalo si haki na si la kisheria. Na upande wa upinzani pia wa utetezi unasema kwamba hawa walipewa pesa ili mradi walete tuhuma katika zile arafa zao ambazo walileta kotini, hasa ikawa ni malumbano. Lakini kwa sababu majaji wale mahakimu walikubaliana upande wa upinzani kwamba huu ushahidi utumike, inaonekana kwamba walikubaliana na upande wa mashtaka kwamba ni kweli kuna ushahidi kwamba kulikuwa kuna shinikizo fulani hawa watu wasije kutoa ushahidi. Upande ile rufaa itakuwa ikikubalika, ile rufaa iliyokatwa kwamba ushahidi usitumike, kuna mambo mawili: aidha ni kwa sababu huu ushahidi uliletwa kweli, lakini hauwezi kutumika kwa sababu kile kipengele kinachotumika cha sheria kilikuwa hakijatungwa wakati huo na hakitumiki. Na pili ni kwamba labda wakubaliane na upande wa utetezi kwamba huu ushahidi, hao mashahidi walipeana ushahidi ikiwa kuna wamedhalilishwa ama wamepeanwa fedha fulani ama aina fulani ya msukumo, ili mradi wapeane huo shahidi ili wakuwe na tuhuma dhidi ya hawa mabwana wawili.
Sasa uwezekano uko kweli kwa kwamba ushuhuda huu utumike?
Ukweli wa mambo ni kwamba pande zote mbili zina ukweli na pande zote mbili zina uongo. Kwa sababu gani? Wakati wa huu shahidi ulipokuwa unachukuliwa na Bwana Ocampo, hizi pande mbili zilikuwa zina malumbano. Kumbuka kwamba kuna upande wa ODM na upande wa serikali, na kwamba tashwishi ambayo ilikuwa hapo ni kwamba sisi tutawapeleka ICC, hawa wengine pia wanasema watapeleka ICC.
Naam.
Sasa ikawa ndani kuna ule ukweli kwamba ghasia ilifanyika na kuna watu walihusika na wanatuhuma kwamba walihusika katika ghasia, lakini lazima kuna uchochezi fulani ili mradi kuwatuhumu hawa watu. Lakini ukumbuke kwamba siasa za Kenya si siasa ambazo zinakuendelea. Ikawa kwamba baadaye siasa ikageuka, wale waliokuwa wanapingana wakarudiana. Sasa ikawa wale ambao walitumia watu kwa mfano kuleta hizo tuhuma, sasa wamepatana, inabidi ile tuhuma iondolewe kwa sababu sasa wamekuwa mabwana ambao wanashirikiana.
Naam.
Ndio ikawa kwamba aidha wanasema kwamba basi sisi tutaambia wale ambao tuliwaambia wasemi haya mambo wayakatae. Aidha pia ni kwamba wakati huo, kwa sababu ile msukumo wa kisiasa uliokuwa wakati huo na ule msukosuko na hisia pia, pesa zilitumika, hongo ilitumika, ama aina fulani ambao ina sintofahamu katika sheria ya kuwapata hawa mashahidi ambao sio ukweli, pia ilitumika. Kwa hivyo kuna ukweli na pia kuna uongo. Naam.
Endapo mahakama itaamuru kwamba hatuwezi kutumia ushuhuda huu uliokanushwa.
Naam, sasa inaonekana kwamba kesi itakuwa imekuwa hafifu sana. Nadhani hatima yake itakuwa kama ile ya Bwana Rais Uhuru kwamba lazima iachiliwe. Lakini kama hatima yake ni kwamba ya uamuzi, hatima ya uamuzi itakuwa kwamba ushahidi utatumika, nadhani bado kutakuwa na kidogo sintofahamu kwa upande wa upinzani na aidha utetezi, na itabidi labda Bwana Ruto apatikane na makosa kwamba itabidi ajitetee na alete mashahidi wake ili kwamba apinge zile tuhuma ambazo ziko kotini. Naam.
Naam. Hili swala la kesi hii kusikilizwa humu nchini, hilo dirisha limefungwa kabisa kabisa kabisa, haiwezekani.
Naam, ukweli wa mambo ni kwamba kunao usemi kwamba hii kesi inaweza sikizwa hapa nchini, lakini nadhani vile mazingira yalivyo, miaka 10 sasa tunaelekea, sidhani tunaweza kurudia jambo kama hilo. Na kwamba ni kweli kwamba kutakuwa na dhuluma pia, kwa sababu kama kuna mtu atashtakiwa baada ya miaka 10, mashahidi washakufa, ushahidi mwingi sana, na uchunguzi pia utabidi uanze kufanyika sasa, itakuwa kuna ugumu fulani.
Umepotea.
Kwa hivyo upo usemi, ni kweli katika koti unaweza sema usemi huu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hilo haliwezekani kwa sasa. Naam.
Naam. Kuna hoja nyingine ambayo viongozi wa bara la Afrika wamekuwa wakijaribu kuisukuma kila wanapofanya vikao vya ngazi ya juu. Tusikilize.
Kwa ICC kama nchi ya Kenya, Maisha yetu yatakuwa hatarini. Mara ya kura kutakuwa vita, mtu atakuja afanye maafa akijua hakuna ICC. Tunataka hivyo kweli? Kwa hivyo tunaambia Rais Uhuru, hiyo mapendekezo kwa African Union kuwa tujitoe kwa mkataba wa Roma, akomeshe hiyo maneno saa hizi. Hiyo ICC inadumisha amani katika Kenya kwa wakati huu.
I therefore urge you to adopt the resolutions of the Ministerial Committee on ICC and include a new mandate to develop a roadmap for withdrawal from the Rome Statute as necessary. We must reaffirm that the global standard for impunity for heads of state should also apply to Africa and insist on the termination of the collapsed cases against the Deputy President of Kenya. Together, we can make a powerful statement that reflects our refusal to be carried along in a vehicle that has strayed off course to the detriment of our sovereignty, security, and dignity as Africans.
Na ndio kauli hizo za viongozi. Wapo wanaunga mkono hoja ya kutaka kujiondoa kwenye mahakama ya mkataba uliounda mahakama ya ICC, na wapo ambao wanahisi hiyo pekee ndiyo suluhu ya kujaribu kuwakata miguu na kuwaweka chonjo wale viongozi ambao kidogo wanaonekana wanataka kuenda katika mkondo ambao hauvutii ama hauwafurahishi wakazi. Unasemaje wakili?
Naam, kwanza utaona kwamba rais amemtaja makamu wa rais. Hajataja jambo lolote kuhusu Bwana Sang. Ni kwa sababu labda ya cheo ama hadhi ya makamu wa rais. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kumbuka kwamba ICC ilijitia katika hili jambo vile walivyoendesha hii kesi. Nadhani kwamba kuna makosa ICC ilifanya kwa sababu vile walivyoshirikiana na ulimwengu kujieleza vile wanavyoendesha kesi. Kuna tuhuma nyingi sana kwamba ICC ina uonevu dhidi ya Mwafrika. Mwafrika ni mtu ambaye kwa sababu ya dhuluma alizozipata hapo mbeleni ana hisia za karibu sana wakati anapoona kwamba anakandamizwa.
Naam.
Tumeona mara nyingi kwamba ukandamizaji wa mtu yote ambaye ni mweusi, hata nchi ambazo zimeendelea, huwa inazusha hisia za kina. Ndio ikawa kwamba kwa sasa jambo lolote ambalo ICC itafanya, ikiwa ni koti ambayo iko Uholanzi, ambayo ni Ulaya, na ni koti ambayo iko katika kwa mtu mweupe, ukandamizi wowote wa mtu mweusi, hususan tukiangalia katika historia ya ICC ambao ni mtu mweusi peke yake ama mtu wa kutoka Afrika, bara la Afrika ambalo linaangaziwa sana, labda kuna urahisi wa kupata ushahidi hapa, kuna urahisi kwa sababu labda tunavyojishirikisha sisi wa Afrika, kuna urahisi wa watu kuja hapa na kututafutia yale makosa. Na pili pia ni kwamba sisi ndo tunashiriki katika haya maovu ya kuuana na kudhalilishana, kufukuzana, kama tunavyoona mambo yanavyoendelea bara la Afrika. Lakini hizi hisia za Mwafrika si hisia ambazo si za ukweli. Kuna ukweli fulani. Ikawa kwamba basi kwa sasa lazima jambo hili liangaliwe. Ndio kwa kuna hili shindikizo la Afrika kwamba tunataka haki litendeke, kwamba si kutukandamiza sisi pekee yetu, ni kila mtu aidha kuwe na usawia ama tujitoe. Lakini tuseme kwamba vile msukumo ulivyo unakandamiza pia ule uamuzi wa koti. Koti wakati inafanya uamuzi, nadhani itafanya uamuzi ikiangalia mazingira gani ambayo wao wanafanya hii kesi ama wanaendesha hii kesi. Mazingira ni kwamba wakifanya jambo lolote ambalo litaonekana kwamba ni dhuluma kwa Mwafrika, labda wanachama wengi wa Afrika ambao ndo wengi zaidi wa nchi za Afrika, ndo wengi zaidi katika ule wanachama wa koti ambao wametia sahihi kwamba wao wanashiriki katika maadili ya ICC. Wakijitoa ni kwamba koti itakuwa ni hafifu na haina dhamira yake ambayo iliundwa hapo mwanzoni. Naam.
Naam, baadhi yenu wameshajibu hapa. Hamisi Israeli yeye akiwa Mpwapwa Tanzania anasema ICC itabaki na lawama milele kutoka kwa Afrika. Hivi lengo lao ni kuwafunga viongozi wa Afrika peke yao. Na Jafet Orogo Kiprasi anasema la, mimi sioni kama Ruto na Sang wako na makosa. Ndio baadhi ya maoni yenu hayo ambayo mmeshatuma kupitia ujumbe mfupi mliotumia hapa kuchangia kwenye mjadala huu wa leo. Na George, kuna hili swala la kujiondoa kwenye mahakama ya ICC, ikiwa kweli litafanikiwa kwenye mkataba huu wa Roma, ikiwa kweli litafanikiwa, litaathiri vipi kesi hizi za sasa hivi, ama ni swala la baadaye?
Haliwezi kuathiri kesi ambazo zipo. Kesi zipo zinaendeshwa, na labda litapea msukumo kwa sababu ikawa kwamba ni shindikizo.
Litapea msukumo fulani wa wale mahakimu wakiwa na mtazamo wa hizi kesi vile zinavyoendeshwa, lakini sidhani kwamba zina kisheria haziwezi kuathiri kesi ambazo zinazoendelea.
Kwa hivyo hata tukijiondoa, lakini kesi zitaendelea vivyo.
Haziwezi, zitaendelea hivyo hivyo, na uamuzi ni lazima ufanyike kwa njia moja ama nyingine. Naam.
Naam, shukran sana. Ni George Kithi. George Kithi ni wakili na mwanasheria hapa hapa jijini Nairobi. Yeye amekuja kutuelezea mengi kuhusiana na mtazamo wa kisheria kwa jinsi mambo yanavyoendelea ICC. Kumbuka siku ya Ijumaa ndio siku ambao tunasubiri kusikia iwapo ushuhuda uliokanushwa na wadau mbele ya majaji utaweza kutumika kuwatia hatiani makamu rais William Ruto na mtangazaji wa zamani Joshua Arap Sang. Ni hayo tu katika Ana kwa Ana siku ya leo. Shukran sana, kwa heri.